Kweli siwezi kueleza jinsi ninavyompenda, lakini naweza kusema maneno machache tu yabebe kila kitu ambacho naweza kusema. Na watu naomba pia tujifunze, ndugu jamani, ni thamani kubwa sana katika maisha. Mtu ukimwona anagombana na ndugu yake, anatofautiana, hawajui thamani ya ndugu. Na hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, Ustadh, najua hiyo katika hadithi, jua sisi hatupo sana huko, lakini nyinyi mnafahamu. Ila niliwahi kusikia kwamba Mtume anasema kuna watu watatu ambao wao Mungu amewaharamishia pepo, hawatoingia watu wao wakiwa na mambo ya aina tatu hapa duniani. Mtu wa kwanza ni yule ambaye kwamba atakuwa anaishi duniani akiwa anadumu kunywa pombe, yaani mpaka kifo kimemkuta yeye ni mnywaji pombe, mtu huyu hataweza kuingia peponi. Mtu wa pili ni yule ambaye kwamba ana ugomvi na wazazi wake, baba na mama waelewani nao, huyu hawezi kuingia peponi akifa katika hali hiyo. Lakini mtu wa tatu ni yule ambaye kwamba ana ugomvi, anakata uzao, yani hapatani na ndugu zake. Ndugu wanao lakini hawajali, hawathamini, ndugu zake anawaacha, pengine yeye anaweza kuwasaidia, lakini ndugu zake wanakuwa ndo ombaomba, wanatembea ovyo, wanadhalilika. Kwa kweli Mtume anasema mtu wa namna hii hawezi kuingia peponi. Mimi ndugu yangu sio ndugu wa namna hiyo. Mimi nakupenda na daima nitaendelea kuwa na wewe, na hakuna kitu kitakachopita katikati kutenganisha udugu wetu. Na kuhakikishia hilo ndugu yangu. Nakupenda sana bwana. Asante sana. Jamani, cheers basi. Mbona tu eh? Cheers jamani. Tunywe jamani. Bwana Abubakar hujaacha matata yako eh.
Sheikh Suleiman.
Asante sana.
Sheikh Suleiman.
Walidi vipi? Tusubiri chakula. Mke wangu vipi? Chakula wageni muda mrefu.
Sheikh Suleiman, Sheikh Suleiman. Mimi naomba uniruhusu niondoke, maana kuna dharura imetokezea. Tafadhali.
Dharura gani tena kaka? Kaka, usingesubiri chakula kidogo bwana.
Suleiman. Naona shughuli inaendelea vizuri tu. Mimi niruhusu niondoke, mambo mengine tutaongea baadaye. Wacha mimi nika tafadhali, tafadhali, ni dharura, ni dharura.
Mimi sijapenda hiyo kaka, sijapenda kabisa. Sijapenda.
Wali, tafadhali. Haya jamani.
Mimi nashukuru kwa kuja hata hivyo. Nashukuru sana. Salama lakini kaka Walidi.
Salama, salama, salama.
Vipi Abubakar? Uko na mheshimiwa eh? Asanteni sana. Vipi huko chakula? Leteni chakula. Kuku nini bata leteni wale. Ustadhi yuko hapa ba mwenye nyumba. Mambo mengi tu. Karibu jamani, leteni chakula.
Mume wangu. Mume wangu, leo vipi? Mbona uko hivyo? Eh?
Mjomba.
Bilal.
Umetokea kwa shemeji yako leo?
Hapana, sijapitia. Ile ndo nataka nijiandae niende.
Basi fanya uende na umwambie naye hii tabia yake ya ubishi ubishi aiache.
Aje hapa tuweze tuwe tunasaidiana, maana anapokuwa anakaa mbali pale tunashindwa hata namna ya kumsaidia. Yupo mbali kule na hali zenyewe za uchumi ndio kama unavyojua na nini hapa. Kwa hivyo tutashindwa jinsi ya kumsaidia. Aje aache ubishi. Na hii tabia yake ya kuwa anapenda kulialia tu muda wote kama mtoto wa kike aache. Yeye ni mtoto wa kiume. Anakuwa analialia tu muda wote, utafikia ndo ana uchungu sana. Wakati mi baba mwenye mtoto nishanyamaza tayari, nipo tu nacheza na mjukuu wangu sasa hivi. Sasa anakuwa analialia tu muda wote, utafikia na uchungu sana, wakati hata mwanamke mwenyewe hajawahi kumuona sura bwana.
Sawa baba. Ngoja niende basi.
Haya, mwambie aache huo ubishi wake.
Ah.
Sawa sawa.
Naona unacheki movie. Sasa kaka, mimi leo nimepita katika ofisi ya wakili wetu kwa ajili ya ule wito wake na ule usumbufu wake wa kusumbua sumbua watu tangu siku mbili tatu hizi, na nimemwambia kwamba mi sioni sababu sasa hivi ya kugawana mirathi yetu hii kwa sababu ya mazingira yenyewe jinsi yalivyo na nini. Nimemwambia kwamba kwa sasa wewe uendelee tu kuwa msimamizi wa mirathi.
Hakukuuliza maswali yote?
Ameuliza maswali mengi sana.
Na lakini mimi nimemwambia ukweli kwamba kutokana na mazingira, unajua mali zikiwa kwa mtu mwingine kwenye usimamizi wake, yani katika kuzitumia hata mtu unakuwa na adabu na nidhamu kidogo katika matumizi, tofauti na mali zikiwa kwako mwenyewe mtu, yani ndio unazimiliki mwenyewe, alafu una uhuru wa kufanya unachotaka, unaweza ukazitumia ovyo ovyo, ukazitapanya tapanya, matokeo yake malengo yakashindwa kutimia. Kwa nimemwambia kwamba kwa sasa mimi naona hali iendelee kwa hivyo tu.
Akakushauri nini?
Yeye ushauri wake anasema kwamba sawa, amekubaliana na wazo langu, lakini anasema kuna leo na kesho. Sasa cha msingi akataka kwamba labda nimwambie, hata kama inatokea bahati mbaya, labda kwa sababu kuna uhai na kuna umauti. Sasa kama inatokea labda mfano kesho mimi nimekufa, mrithi wangu nani? Yeye ndio shida alikuwa anataka nithibitishe hilo kwamba nani ambaye atakuja, sababu yeye kama mtu wa sheria lazima awe na taarifa za kutosha kuhusu hilo.
Alafu wewe ukamwambia nini?
Mimi sikuona hilo kama ni swali. Sikuona kama ni swali kwa sababu yeye anajua na wewe mwenyewe unajua pia kwamba tuko mimi na wewe. Baba yetu ameshafariki tayari, mamako amekwisha kufa, mamangu mimi amekwisha kufa. Tupo wenyewe tu. Mimi sina mke, sina mtoto. Wewe huna mke, huna mtoto, tupo wenyewe. Sasa unafikiri nani mrithi wangu? Mimi nikamwambia kakaangu ndo atakayekuwa mrithi wangu. Kama vile mimi nitakapokuwa mrithi wake, yeye atakapokuwa ametokea lolote, na yeye nikamwambia hivyo. Wala sikuwa na tabu, sikuona kama ni swali.
Sasa kwa hayo maelezo, je, alikwambia labda uandike sehemu yoyote hivi labda?
Unajua wale watu wa sheria tena, unafikiri anaweza akakubali maelezo kama hayo bila, yani statement kama hizo bila kuweka maandishi, unafikiri anaweza akafikiana nazo? Aliniambia niandike na saini nimeweka. Kwa nimeandika yale na saini nimeweka, nimemalizana naye kusema ukweli. Yaani nafikiri tena hata wewe kama atakuja kukusumbua sumbua kuhusu maelezo labda kwa upande wako, lakini kwangu mimi nimeshamaliza tayari na kila kitu kimekaa sawa. Nimeweka sawa. Basi baadaye kidogo.
Sasa. Umenielewa Mkumba?
Yeah.
Yaani umenielewa sawa sawa.
Nishakuelewa kabisa.
Maana sikiliza bwana.
Yeah. Yes.
Mimi hili swala sitaki likosewe kabisa, nataka kila kitu kiende kwa mstari kabisa. Eh? Maana mimi mpaka sasa hivi bado ninaona kama nina wasiwasi ndani ya moyo wangu hivi.
Sasa wa nini sasa leo?
Naona kama kuna kitu kinaweza kikakosewa hivi. Eh? Nataka unitoe hofu kabisa.
Lakini sikiliza bwana Walidi.
Ndio.
Nataka nikuulize kitu kimoja.
Eh?
Hivi yule bwana Abdirai ni ndugu yako wa tumbo moja ama kuna kitu kimejificha ndani yake?
Mkumba. Mkumba. Eh? Kwa sasa wewe nataka hili swala mwanzo lifanikiwe. Lifanikiwe kabisa. Kwanza kwa nini unaniuliza swala kama hilo?
Nimekuuliza kwa sababu nimeona kwamba umemkabidhi kwa watu hatari sana. Na sitoshe tangi kuangalia usoni mheshimiwa na kuona kabisa una huruma naye hata chembe kidogo ya huruma. Alafu swala la kuua kwetu sisi mwenzenu alijua mheshimiwa ni sekunde mbili tunakuwa tunamaliza kabisa.
Mkumba, Mkumba. Wewe huelewi kilichojificha nyuma ya pazia. Lakini huko mbeleni utakuja kufahamu.
Basi hilo swala limekwisha.
Limekwisha.
Ila limekwisha kabisa ile tatizo.
Kwa hivyo nakuachia juu yako hili swala.
Yaani ile limekwisha kabisa, limekwisha.
Sikiliza Mkumba.
Naam.
Ukifanikisha hili swala hutojuta, utafurahi sana.
Yes. Basi mimi nakuahidi mzee, kama ulivyopanga hivyo hivyo tutahakikisha kabisa tutamaliza kabisa. Yaani hilo limekwisha hilo. Asante sana, hilo limekwisha.
Nakuaminia Mkumba. Ah, wewe.
Asante sana.
Ah, sawa sawa.
Asante. Asante.
Walidi. Walidi mume wangu.
Hmm?
Vipi, kuna tatizo?
Hamna tatizo. Hamna tatizo. Tatizo gani? Hamna tatizo.
Lakini unaonekana haupo sawa.
Mbona nipo sawa tu. Nipo sawa kabisa.
Pesa, umeona shemeji yako yupo sawa leo?
Hapana, leo hayuko sawa. Sio kawaida yake kwa hivi. Sio kawaida yake kabisa.
Unaonekana upo sawa. Kwani hutaki kuniambia?
Niko sawa kabisa.
Au haujafurahia chakula?
Mbona chakula kizuri tu. Hamna tatizo lolote. Niko sawa.
Lakini mamangu, mimi nakufahamu wewe. Ukiwa na tatizo mimi najua, na ukiwa upo sawa pia najua. Kwa nini hutaki kuniambia kuna tatizo gani?
Hamna tatizo. Mbona nipo sawa tu. Hamna tatizo lolote. Sawa.
Sasa kutokana na hali ya mgonjwa wako ni mawazo tu yanamsumbua. Sawa, lakini inabidi tumlaze kwanza kwa muda. Na kulazwa hapa alama zake kidogo kubwa. Vipi? Utaweza kuzimudu?
Naomba utusaidie, naomba utoe msaada wako.
Kusaidia mimi ndugu yangu, mimi mwenyewe nimeajiriwa tu hapa, nalipwa hapa.
Basi hamna tatizo. Wewe naomba tumlaze, mimi nitaenda kutoka nje, nitaenda kuomba hata msaada huko.
Sawa, labda ukaangalie maarifa yote.
Mradi jambo.
Mimi nitamchukua, nitamlaza ndani, kama kuna dawa mbili tatu nitampa.
Kazi zinaendaje?
Alhamdulillah.
Okay. Sasa dokta, nimekuja kufuata yale majibu yangu.
Vipi na
Unajua tena siku zisha.
majibu yako ni kesho bwana Walidi bwana.
Kwani leo ni juma ngapi?
Kesho Jumamosi, leo siku ya Ijumaa. Nikwambia kesho Ijumaa. Leo nina wagonjwa wengine hapa. Sina ratiba na wewe bwana Walidi.
Unajua dokta, nina mambo mengi sana kwenye kichwa changu. Anyway, basi sawa basi.
Alafu bora ulivyotokea. Kuna mgonjwa ameletwa, majina yenu mmefanana sana.
Tumefanana majina.
Majina yenu mmefanana.
Sasa tukifanana majina ndio nini?
Inawezekana ikawa
Inawezekana nini dokta? Eh? Wachina wote duniani wamefanana. Ina maana baba yao ni mmoja.
hapana, lakini majina
Namna gani dokta? Kesho kesho Mungu akipenda, kesho kesho.
basi sawa bwana.
Assalamu alaikum wapenzi watazamaji wa Mashi Television, karibuni katika TV yenu nzuri ya Maadili TV. Jina langu Nura Othman, karibuni.
Habari zilizotufikia hivi punde kuwa kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Abdullahi bin Mahamud anayetokea kijiji cha Mwasonga yupo katika hospitali ya Arafa iliyoko Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kijana huyo ana matatizo ya moyo, hivyo anaomba msaada wenu wananchi muweze kumsaidia fedha ili apate kwenda kutibiwa nchini India kufanyiwa upasuaji ndani ya moyo wake.
Kweli hapa nilipo.